Nikumbushe tu hapo jana kulikuwa na utiliaji saini wa mkataba wa huduma ya ushauri elekezi katika mradi wa kuchakata gesi asilia iliyogundulika katika kina kirefu cha bahari, na mkataba huo basi ukitazamiwa kukadiria kuwa na thamani ya zaidi ya shilingi trilioni 70. Kwa hivyo hapa studioni tumemwalika James Mataragio ambaye yeye ni mkurugenzi mtendaji wa TPDC, shirika la maendeleo ya petroli nchini. Karibu sana.
Asante sana Shamimwe. Asante sana.
Hujakosea. Karibu sana.
Asante sana.
Lakini kwa kwanza tu mtazamaji huenda angetamani kujua kuhusiana na mkataba wenyewe, maana aliona tu saini na mambo yakifanyika, lakini asijue nini kilichomo ndani. Huenda kwa uchache tu tueleze yaliyomo katika mkataba ule.
Asante. Kama ulivyosema jana tulisaini mkataba na kampuni ya Baker Botts. Hii ni kampuni ambayo ipo Uingereza, na huu ni mkataba wa ushauri katika mradi wa LNG.
Uingereza.
Kwa hiyo jana tuliweza kumpata mshauri mwelekezi katika mradi huu wa LNG, na kazi ambazo huyo mshauri mwelekezi atazifanya ni kuisaidia ile timu ya majadiliano ya serikali, yani GNT, katika mchakato mzima wa majadiliano na wenzetu wa IOC, yani zile kampuni za mafuta, na mwisho wa siku tunataka tupate mkataba ambao unaitwa mkataba hodhi au HGA. Kwa hiyo kiufupi sana ndio itakuwa kazi ya huyo mshauri mwelekezi au tunamuita transaction advisor.
Mshauri. Kwa nini Baker Botts na si wengine?
Asante sana. Labda tu nianze tu kwa utangulizi kidogo ili wananchi waweze kuelewa kidogo. Sasa baada ya kuwa tumesaini ule mkataba jana, baadaye kulikuwa na mijadala mikubwa kwenye mtandao. Na katika kuangalia ile mitandao na ile mijadala ilipokuwa inaendelea, ilionekana kuna makundi makubwa mawili ya watu wanaojadili ule mikataba tuliyojadili jana.
Hiyo dhana nzima ya mkataba.
Kundi la kwanza walikuwa wanauliza kwamba mchakato uliotumika kumpata Baker Botts, kwamba mchakato ulikuwaje.
Kumpata
Na kundi la jingine walikuwa wanauliza kwa nini Baker Botts.
ambayo ikiangaliwa si ya kutoka nyumbani Tanzania, ni kutoka nje ya Tanzania.
Na kabisa kabisa, yeah. Na argument ilikuwa ni kwamba kuna kampuni nyingi sana hapa Tanzania ambazo zinatoa huduma za kisheria. Kwa nini hizo kampuni zote hazikuweza kufudhu kuweza kuisaidia timu ya serikali ya majadiliano na ikawa Baker Botts? Sasa labda nianze kuaddress hiyo ya kwanza. Mchakato wa kumtafuta mshauri mwelekezi ulianza mwaka 2018. Kwa mara ya kwanza TPDC ilitoa tangazo la kumtafuta mshauri mwelekezi, ilikuwa ni tarehe 12 April mwaka 2018. Na baada ya hapo kampuni mbalimbali zilionyesha nia na specifically kampuni 64 zilituma maombi yao kuweza kushiriki katika huo mchakato.
Mchakato.
Sasa baada ya kuwa zimeomba, baadaye tathmini ilifanyika, zikateuliwa kampuni sita. Kampuni sita, kwa hiyo mchujo mwingine zikapatikana kampuni tatu, na ikiwemo Baker Botts. Sasa hatua iliyokuwa imebakia ni ya kwenda kwenye kufungua ile proposal ya fedha, yani ya financial proposal. Lakini baada ya hapo majadiliano ya timu ya serikali pamoja na wale IOC, yani makampuni ya nje, ulisimama. Yale majadiliano yalisimama, kwa hiyo na ule mchakato ukasimama. Kwa hiyo tulisimama mpaka mwaka jana ambapo tena Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo kwamba tuanze mara moja mchakato wa tuendeleze mchakato wa kumpata huyo mshauri mwelekezi. Kwa hiyo ule mchakato uliendelea na tulivishirikisha vyombo vyote vya manunuzi ikiwemo PPRA na tukapewa hiyo ridhaa na tukaendelea pale ambapo tuliishia na mpaka mwisho wa siku tukawa tumempata Baker Botts. Sasa kuna kitu muhimu sana ambacho labda nikiseme ambacho watu wengi ukisoma zile comments za watu naona wanachanganya. Sasa hiyo ndo swala la pili ambalo nakuja kwamba kwa nini Baker Botts? Yeah. Sasa katika terms of reference ya mtu gani ambaye tunamtaka ambaye anaweza kaishauri ile timu ya majadiliano awe na vigezo gani? Vigezo vikubwa ambavyo tuliviandika kule ni kwamba Huyo mtaalamu mwelekezi lazima awe na uwezo, timu yake iwe na uwezo mkubwa katika masuala ya kifedha kwanza, yani tunasema kwamba fiscal. Alafu vile vile awe na uwezo katika masuala ya kiufundi, ya technical. Alafu vile vile kuna masuala ya biashara, commercial. Alafu na swala la kisheria, legal. Kwa hiyo utaona swala la kisheria ni swala moja kati ya masuala manne ambayo tuliyahitaji. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba huu mradi wa LNG ni mradi ambao ni wa kipekee, haujawahi kufanyika Tanzania, hata katika East Africa haujawahi kufanyika. Na unafanyikia katika bahari kubwa, kilomita 200 kutoka pale Mtwara kwenda baharini. Alafu unakwenda chini ya bahari kilomita 5. Unapita maji alafu unakwenda chini kilomita 5. Kwa hiyo utaona kwamba ni mradi ambao ni wa kipekee, unahitaji utaalamu wa kipekee. Na kuna kampuni ambazo ni unique ambazo zinaweza zikafanya hiyo kazi. Na
Mkurugenzi, wakati unalimalizia hilo pia, je, katika zile kampuni ulizozitaja 90, zaidi ya 90, hakuna ya Kitanzania ambayo na yenyewe iliweza kutuma maombi?
Wakati ule tulivyotangaza kampuni zilishiriki za Kitanzania. Na katika zile 64 kulikuwepo na kampuni za Kitanzania. Kwa hiyo katika michujo zote zilichujwa kwa sababu hazikuweza kuwa na vigezo ambavyo tumesema.
Vigezo ulivyoainisha.
Lakini kikubwa ni kwamba tulitaka, kwa sababu ni mradi mkubwa, ni mradi ambao una maslahi makubwa kwa nchi. Tulitaka kwamba kampuni itakayoshinda lazima ionyeshe kwamba imeshawahi kufanya hiyo kazi kwenye miradi ya LNG duniani, angalau miradi miwili.
Miwili.
Sasa Baker Botts ameshafanya kwenye miradi mingi na ameonyesha kwamba ana uwezo wa kuweza kuisaidia nchi. Na huu mradi wa LNG tuna mategemeo makubwa sana. Kwa hiyo kama hatukuweza kupata mshauri ambaye anaweza kuwa na hivyo vigezo, mwisho wa siku tunaweza tukapoteza.
Mkurugenzi, mnatarajia kuanza lini kwa ufupi? Maana naelezwa muda umeshakamilika.
Tumeshaanza tayari, tumeshaanza na tayari tumeshaanza kumengage yule Baker Botts. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kusema kwamba pamoja na kwamba Baker Botts ameshinda, lakini anashirikiana na kampuni ya Kitanzania. Na hiyo ni kwa sababu ya sheria kwamba ile Petroleum Act ya mwaka 2015 inatutaka kwamba kampuni za nje zishirikiane na Watanzania. Kuna kampuni inaitwa Apex Attorneys ambaye alibidi pamoja na Baker Botts. Kwa hiyo wanashirikiana pamoja katika kuishauri serikali.
Mkurugenzi, nikushukuru sana kwa wakati wako.
Asante sana. Asante sana.